A Digital tuko na Mama Yanga, miongoni mwa watu ambao ni kindakindaki kufa kufaana katika timu yake ya klabu ya Young Africa, lakini pia yuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport Taifa Stars. Mama, habari yako?
Salama hali.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mapema sana sasa hivi saa 7 upo tayari katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishuhudia game ya Tanzania pamoja na Morocco saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Unaizungumziaje kwanza timu ya taifa kwa sasa hivi?
Timu ya taifa yangu naiamini, na wachezaji wazoefu na mechi tunashinda.
Ndio. Okay. Wakenya wametoa maneno mengi sana mamangu kuhusiana na game ya Tanzania na wanatuombea mabaya sana kama ambavyo wanasema adui muombe njaa, lakini pia wanasema wamenunua tiketi ili sisi tuingie kwa uchache. Hebu tutoe neno moja kwanza kwa Wakenya ambao wanatusikiliza hivi sasa.
Wakenya wanatuogopa, wanatuogopa, wanajua, kwani wenyewe waone, wanaona, wanajua Tanzania sasa hivi wako vizuri tofauti na miaka ya nyuma.
Wanatuogopa. Okay.
Wanatuogopa na Watanzania ninavyowajua mimi watakuja kwa wingi sana, kwa sababu tiketi zimenunuliwa na watu tofauti tofauti wa serikali na wataingia, na waziri wa michezo ameshazungumza kabisa kusema wale wasiokuwa na tiketi wasiofie waje na wataingia ndani, na mimi nina uhakika uwanja tunaenda kuujaza leo, na nina uhakika leo tunamfunga Morocco na tunamtoa.
Okay. Okay, maneno ya mama Yanga anakuambia Morocco anapigwa na anatoka. Pale nyuma kuna Koplo Baka amesimama kabisa na lakini pia katikati pale kuna Kagoma, tuna FEISAL, tuna Mzize na baadhi ya wachezaji wengine. Ni mchezaji gani ambaye unasema mama Yanga kwamba huyu akiamka leo kwenye ubora wake au Morocco atatafutana?
Mimi naona wote wako vizuri, wachezaji wangu wote ukiangalia ni watu ambao ni wazoefu kwenye timu zao na kwenye timu hata wakicheza kimataifa ni wazoefu.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja mimi sina mashaka nao, sina kuchagua sijui huyu ana nani, huyu anafaa, huyu hafai.
Ndio.
Siwezi kuzungumza hicho kitu kwa sababu mimi naona wote ni wazoefu na wote wanaweza.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wa Taifa Stars, lakini pia na neno jingine la pili kwa timu ya Taifa Stars, unaiombea nini? Lakini mashabiki ambao wako nyumbani sasa hivi unawaambiaje?
Mimi mashabiki ambao wako nyumbani kwa kweli nawaombea waje uwanjani kwa wingi, hata kama una tiketi tunakuja kushangilia timu yetu. Ushaambiwa kabisa kuingia, hakuna mtu akukuzuia uwanjani, utaingia tu. Kwa hivyo tunataka tujaze uwanja, uje na jezi yako ya kuvaa ya timu ya taifa, tujae uwanjani tukiwa tumevaa timu ya jezi yetu ya taifa. Tusiwasikilize Wakenya. Wakenya hawana, wamezoea kwao vita. Kwa hivyo ndio maana wanataka kutuingilia mpaka Tanzania. Kila kitu wanataka kutuingilia Tanzania. Kuanzia kwa marais wanataka kutuingilia Tanzania. Mpaka kwenye mipira juzi nilikuwa naangalia wanataka kutuingilia kwenye mpira. Sasa sisi tunataka tuambie tunataka tuzungumze sisi kama Watanzania. Wenyewe watuletee chokochoko kwenye nchi yetu. Wameshazoea chokochoko, wakae nazo chokochoko kwao. Sisi hatuko hivyo na hatujaumbwa hivyo. Tumefundishwa kuishi na kila binadamu, tumefundishwa kuishi kwa amani. Wenyewe ambao hawana amani wakae hivyo hivyo, wameshazoea kuipotosha nchi yao, kuivunjia amani. Tanzania tuko hivyo, sisi tuna amani sana na viongozi wetu, tuna amani sana na wachezaji wetu. Wasituletee chokochoko kwenye nchi yetu, waipeleke chokochoko huko huko kwao.
Ndio. Ni kauli ya mama Yanga kuelekea game ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki kati ya Tanzania na Morocco. Amezungumza mengi kuhusiana na Watanzania kujitokeza kwa wingi, lakini pia timu yake ya taifa ambayo ni Taifa Stars. Amesema kwamba anawaombea wachezaji wote waweze kuwa safi kabisa. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi, tupo na tunazunguka zunguka kuweza kupatia update zote. Na swali la mwisho, nadhani watu wengi wa Yanga wanataka kulitamani walisikie. Yanga Day mama, tupo timu ya taifa, lakini kidogo tugusie tarehe 12 ya mwezi wa 9 itakuwa ni Yanga Day. Neno moja, Simba tarehe 10, Yanga tarehe 12.
Mimi kwa leo usiniulize habari za Yanga, niko kimataifa.
Ndio.
Ukiuleta mambo ya uyanga unapotosha nchi.
Ndio.
Sasa hivi niko kinchi, Yanga kwanza pembeni, naangalia nchi yangu na masuala gani, nataka ifanye nini, Yanga baadaye. Tukimaliza hili jambo niulize habari za Yanga nitakujibu.
Tazungumza. Sawa sawa.
Lakini sasa hivi na focus na nchi yangu ya Tanzania.
Sawa sawa.
Tanzania inatupeleka wapi? Kwanza mimi najua ikipita Tanzania tukafika robo au tukamaliza nusu tukafika fainali, nitauza sana jezi za Taifa Stars.
Sawa sawa.
Sina mashaka na nchi yangu na nina uhakika watoto wangu wako vizuri wote na tutafika tu. Masuala ya Simba na Yanga baadaye. Ukija baadaye kisha hii niulize, nitakujibu.
Shukrani sana.
Asante sana.